Umenielewa?
Nimekuelewa.
Nakusikiliza.
Mzee Sadi, naona kuku nalaza nje. Vipi? Wanalala hapo hao?
Sasa rafiki yangu Kichomi, hivi wewe ulivyoniona mimi umri wote unaokuwa nao na muda wote nilioishi hapa, umekuniona mimi kuibiwa?
Sije kukuona lakini mimi washanibia sana. Vijana washanibia sana kuku, ndizi, majimbi.
Hakuna. Nyinyi mnajibisha wenyewe kwa sababu Mzee Sadi yupo na anatoa msaada. Mzee Sadi hana roho mbaya, Mzee Sadi sio mkorofi. Umenifahamu? Mnashindwa kuja kumwomba msaada.
Nimekufahamu sana. We mzee kiboko we.
Mimi sasa nina mtambo wa kulindia wizi. Sasa wewe jitie kijamkera uje uniibie. Kuku nalaza nje hao. Hawa hawaibiwi na sio kuku tu. Angalia mkungu wa ndizi. Huo unaiva hapo hapo.
Naiona, naiona.
Sawa? Huo unaiva hapo hapo.
Hapo hapo.
Muhogo mimi navuna na mwenyewe ninavyopenda mwenyewe. Sasa hapa mtaani hapa kuna kirukaruka kinanitafuta.
Naam. Ye.
Ndani ya siku mbili tatu utapata habari yangu.
Masiara hayo. Unatisha.
Mimi natisha sitishi, mimi nalinda changu. Mimi ni chochote kitu changu nalaza nje. Umenielewa? Sina maana kwamba labda si nini, hakuna. Mimi mwenyewe najua nini nafanya, kwa sababu mitambo ya kulindia wizi ninayo.
Yaani hata tunda moja humu juu hamna, nikomba yote wamemaliza yani. Alo. Yaani naona ile mafekeche fekeche tu humu juu. Yaani hata ile tunda moja hata. Yaani hakunaga kabisa yani. Hamna shida, lakini hawa komba nitakuja niwatengeneze siku hawa. Naambie jamaa yangu.
Bwana, mambo vipi kwanza?
E bwana bie kila kitu kedekede.
Sasa leo mimi sikuja na maneno mengi.
Naambie baba. Ndio babangu. Naambie baba. Asante babangu. Yaani unajua ukishakuja wewe babangu unaanza kujileti down mwenyewe.
Kaa hapa.
Yaani ujue kwa kwamba hapo babangu ndo kuna harakati hivyo baba.
Sasa sikiliza kwanza nkuje.
Naambie babangu.
Shetani wewe apenda pesa au apenda mafuta mazuri na udi?
Sasa huo mchongo wa pesa nisikilize babangu.
Aha.
Hiyo shetani naudi anakuja wapi?
Tulia.
Ndo baba.
Nataka nkupime kweli wewe shetani wapenda pesa?
Ndo baba.
Na mchongo baba, ninapata mteja. Huyo mteja ataka viroba 6 vya muhogo.
Ndo baba. Ndo baba.
Unisikia? Lakini sasa mesha numa konde zote za hapa kijijini.
Ndo baba.
Nishakimaliza kiambo. Mihogo nikutayo michungu na ile kwa si michungu michanga. Ile konde hasenze kwa henda hivi na muhogo ule mpaka nikamvutia huyu mteja, mihogo ushakwisha. Sasa wewe katika mchongo huna sehemu ambayo kidogo wahisi tukenda tutapata muhogo nzuri na tukapata viroba 6.
Ndo baba. Da. Yaani baba kusema za kweli, yani kusema za kweli. Yaani pande yapa zote, yani yote pande yapa yote. Yaani nishatawanyisha pote. Yaani sasa hivi ukienda unakuta tu visiki. Yaani hakuna gani kote kote nimepiga manangu.
Wewe ndio leo nilokuambia. Baba ni bwaga, Masai King Masai ni bwaga, maana mimi natoka huko nakuja wewe ndo mpigaji mwenzangu. Unifahamu eh? Basi fikichua fikichua ngao tukachukua hizi pesa. Wewe nakwambia mwanzo we.
Tatizo mwanangu, yani mwanangu,
Shetani wewe hapendi pesa, hapenda udi na mafuta mazuri.
yani
Wewe mchongo wa pesa huo bado wanaona.
sasa ndo maana nakwambia nisikilize kitu nachokwambia jamangu. Yaani nakwambia humu kote nishapiga piga, yani kila kitu hakunaga kitu. Sijui umenielewa.
Kwa hiyo mimi yote ndani yake. Eh? Wewe yote ndani mimi niache. Ah. Wewe ushi
Yaani rafiki yangu kumbe unakuja na madidi. Lakini sasa baba, nimeshtukia kitu kimoja. Kuna issue sehemu moja tu, yani mwanangu hapo mama yangu ye. Ui.
Wapi?
Unapajua pale bondeni hivi pale kwa mama Jaki, alafu ukipita hivi kwa mama Kashinje pale juu pale chini pale. Pale kwa mzee Sadi sasa baba. Sijui umenyelewa.
Pale kwa mama Jaki Ukipita kwa hivi kwenye migomba kuna shamba pale ya Mzee Sadi ile. Nakumbuka kama miezi miwili iliyopita nyuma.
Ndo maana yake. Ndio baba.
Tena yule mzee ana shamba kubwa, halafu ina muhogo nzuri.
Bwana bwana. Hatari baba.
Ha, ujenda mpiga we.
Pale ni kuzito. Mzee ana mauzauza kama yote.
Mzee Sadi?
Yaani mzee pale kuna mauzauza baba.
Wewe mwepesi tu.
Yaani pale
Wewe hujipanga tu. Wewe hujipanga tu. Sasa mimi nataka nikuoneshe kama mie katika hichi kiambo.
Ndio baba.
Hichi na kiambo cha jirani. Mie ndo kibacha.
Yaani babangu pale ni shida. Yaani pale ni shida katika ile vekeche vekeche zangu zote nimefika pale. Nimegonga huku, nimegonga ukuta. Lakini sio kesi. Nakusikiliza wewe babangu.
Kesho tukijaliwa asubuhi.
Ndio babangu.
Naja kupitia hapa. Twende zetu kwenye hilo shamba. Mie ndo brigedia hao wachawi. Mambo yote yashanyoka. Moja kwa moja.
Imeisha hiyo babangu, bado tu kuthibitisha hiyo kwa swala hilo babangu. Hilo kwa swala hilo babangu limeisha. Bado tu
kuthibitisha.
Kuthibitisha. Sikiliza babangu. Pale mapema ile pia kama kuku hajakojoa mapema sana. Sijui umenyelewa.
Nakufahamu.
Yaani mapema kabla kuku hajafanyaje?
Hajashi.
Hajashi nini kushindo nini?
Ndio kukojoa.
Ndo kukojoa. Sasa ndio maana yake kabla kuku hajakojoa pale mapema babangu.
Nakufahamu.
Sijui umenyelewa.
Nakufahamu vizuri tu.
Hamna noma baba. Sasa hamna noma, lakini shemeji na angalia baba, unaweza ukadondoka hapa.
Basi haya, mimi nachandeza.
Kuna mambo ya kifyeke fyeke hapa mwanangu.
Uchawi na wewe.
Kuwa makini.
Bana, usijaniangusha.
Hamna noma babangu, mapema tu. Tomorrow morning something now, something maega mapema.
Haya, mimi nitakuja kupitia mapema.
Hamna noma, ngoja nije nikusukumize babangu kidogo hapo. Baba. Asante basi. Haya babangu. Alo jamaa anapenda madili ya kifyeke fyeke huyu jamaa. Yaani anapenda tu madili yake ya de. Sasa hivi mimi nimesha staafu yale mambo.
Jamaa, mimi sijagonjwa akili. Sijagonjwa akili. Tena nakwambia ule sasa hivi shanlaghai kashanielekeza ishu. Kesho tukijaliwa mapema. Nda mwenye simpiti chochote. Mimi nagonjwa akili. Na pale mazal napajua pale. Siendi naye, simpiti chochote. Eshi kwani ishu yeye anambia?
Allah. Allah.
Haiwezekani hata siku moja ati nimpitie. Mteja ni wangu. Yeye kubwa alichojiroga nkunielekeza hapa pahala. Nenda mwenyewe. Viroba sita na ng'oa, kama haiwezekana kuvichukua vyote sita leo nachukua vitatu na vitatu njavichukua kesho. Ila nakwambia mimi sina wazimu. Kama nkampite yeye na hijitia ngijitia hashola kumpite itabidi pesa tukagawane. Mimi sina wazimu. Aka? Ah! Ha, mambo haya vipi? Jamaa, baskeli yangu inkuwa hivi. Ah. Ah. Haya yale alionambia ule Masawe haya. Kwamba huyu mzee huyu ni mkorofi. Lakini mimi nitajua nini mfanye. Bora nirudi. Siendi tena kwanza kwa leo. Ngoja nikajipange. Na hichi sikiachi hichi. Na hichi maana hakiendesheki, nitakwenda uza japo chuma, lakini na mimi ni nkomo. Yes, kankusudia kunifanyia ufirauni huu. Na baskeli yangu mpya mpya. Baskeli ninunua kwa bei, mimi nahenyeka napata pesa na kwenda nunua baskeli. Leo kanigeuzia baskeli kiroboti hichi. Ha, kiroboti hichi mimi nitakipanda vipi jamaa?
Allah.
Hichi si kiroboti cha mtoto mchanga hichi. Baskeli kubwa. Inkwando basi mzee huyu ana utaalamu mkubwa sana huyu. Huyu kama ajikaza kidogo basi ana uwezo wa kuigeuza ndege kwa gari.
Allah.
Huyu kankusudia mia nisimamishe nsende iba huko. Sasa kama kankusudia kunizuilia safari yangu kwa kunipa kibaskeli hichi. Maana hichi hakiendesheki, hakina mpira hichi, si chuma hichi.
Hichi hakina mpira, hakina kengele, hakina chochote hichi. Hichi ni kifupa kifupa. Sasa yeye kama kashaona kashafanikiwa hapa, hapa ndo kanizidisha makali hasa hapa.
Allah.
Hapa kanizidisha makali. Na sijui nkibebe, sijui nkikokote. Naona yote ni kazi jamaa tu, watu mafundi hivyo. Wala tanki kitanchelewesha hichi. Bebe nikajipange. Huko njiani nikiulizwa nitasema vipi? Jamaa usi ukatuni huu. Watu wataniona mimi tangu hapo mwizi, alafu na kide hichi. Angekuwa baskeli nazima. Singekuwa balaa hii mimi ashantia zama huyu. Shantia kazi. Hii nakwambia hingeenda kuuza malkachara. Malkachara si kama itauzika. Weza kwenda kupeleka malkachara hii mizani ikasimama hapo. Huyu mzee ana kipawa gani kwani huyu mzee? Maana kila kinitafakari simpati jibu. Jamani tu kutoka kufika pale tu. Ba! He! Aka. Jamaa haya maajabu. Haya. Kwa ilivyo hapa onekana mzee si mtu mzuri. Atakuja nigeuza ng'ombe huyu mwisho.
Allah. Allah.
Hivi tendo alivyonifanyia huyu mzee huyu. Kanichomoa ukali.
Akakuchomoa ukali vipi?
Ah, we chikana leo mimi na baskeli yangu ile kubwa ile. Nenda zangu ile shamba ile ya juu. Baba kufika pale kwenye kilima pale. Ghafla najiona na kibaskeli kichanga mfupa, baskeli mbovu bovu hasa. Basi ya kuendesha watoto.
Masiara hayo.
Kama masiara haya, lakini sasa nakwambia. Kama yeye kan test. Mimi napiga moja kwa moja. Simuachi. Ala zile haja sababu za kuniambia kwamba mimi simuibie.
Sasa sikiliza, mimi nilikukataza tangu mwanzo. Yule mzee usimuibie, yule mzee noma, anatisha.
Wewe mwenyewe watisha, wewe ndo mchai mwenyewe. Sasa mimi na wasiwasi sana na wewe. Ila mimi nakwambia, mimi simuachi. Nenda jipanga.
Allah. Allah.
Enzi zetu sisi.
Ndio baba.
Hatukuwa na utamaduni wa mifereji.
Kabisa kabisa.
Umeelewa?
Sana. Enzi zetu sisi visima kama hivi. Kwenda kwenye mabonde ya mpunga, unatekateka maji na kata kwa raha zako. Baba.
Umeona?
Ndio maana yake.
Vijana wa sasa hivi Unapowaambia kuhusu visima, wanakuambia vinachekesha.
Ndio baba. Ndio.
Umefahamu, eh?
Kweli kabisa.
Mzee Sadi yule azungumza na Kingwendu. Hii ndo nafasi pekee ya kwenda kumuibia mimi.
Sawa sawa. Ndio maana vijana wa siku hizi hawana nguvu ndugu yangu. Hawana nguvu kabisa, lakini babu kama wewe sasa hivi upo konki. Vijana, maneno ya vijana wanasema upo konki.
Wakati mwingine na vyakula, unajua watu wanapenda sana kula vyakula ambavyo havina siha yoyote mwili.
Ndio.
Ahi. Aka. Mara moja ikashafika huku Mzee Sadi. Jamani namwacha sasa hivi azungumza na Kingwendu kule. Lakini haiwezekana. Lakini kankodi boda boda. Sasa mie ye kama yu hapa ngoja mwahi konde ile kule. Takalisukuma baskeli nitakaongeza spidi hasa. Kwa mujibu wa maelezo yule. Shambani. Aka. Si yule. Haya jamaa.
Jamani. Yule mzee jamaa kafika mara moja hii hapa, mimi na baskeli mbio zote zile zilikuwa henda. Kafika yeye kwanza. Au wawili hawa. Jamaa nasema macho yangu. Allah. Ah, huyu mzee ana mauzauza kweli. Hapa ngoja arudi kule kwenye ile konde ya mwanzo ile. Ila sasa narudi kwa mwendo wa farasi. Sina kuja kwa mwendo wa punda, narudi kwa mwendo wa farasi. Haiwezekani hili jambo hili. Tena sijaniona. Lakini ona hapa. Allah. Mzee jamaa aka he. Kuiba nako nkazi. Jamaa ashafika tena huku. Haya ndo alionambia Masawe haya. Haya ndo alionambia yule Kingi Masawe kama huku hakuibiki. Si bure. Mzee Sadi yupi yule kule? Yule kule au ni huyu? Maana najua ni vitu si vya kawaida. Mwendo nilotoka kule kusukuma baskeli hafika hapa. Nafika hapa nakuta hata kama bodaboda haina resi hizi. Hapa pana jambo, si bure. Ngoja nikajipange hapa, kweli hapa hapaibiki kizembe. Nikajipange nije muoneshe huyu mzee kama mie ni nani.
Allah.
Nije muoneshe. Simwachi muhogo hogo hogo kama hivyo niliache. Wa! Jagonjwa wazimu mie. Tafanya kila njama. Ela muhogo ule niung'oe.
Mzee Kingwendu vipi?
Vipi?
Naona nakagua mpera mpera nini, unakagua eneo lako?
Ndio maana yake lazima niangalie mali. Sijui umenielewa.
Vijana nakuibia ni?
Yaani vijana watoto wadogo wa sikuli wakitoka sikuli tu. Humu wanaparamia juu.
Okay.
Na nitawatia bakora kila siku nawaambia jamani msipande.
Sasa Hayo tuachane nayo.
Sijui umenielewa. Ndio.
Nikufuata.
Yes.
Kuhusu huyu kijana wetu Kibacha huyu.
Kibacha kafanyaje tena?
Huyu kijana huyu mwizi sana.
Kashakamatwa?
Hajakamatwa, bora ende kamatwa akauliwa. Twende katu katulie.
Mimi Kashakamatwa.
Huyu nishamfuata sana.
Sawa.
Nimwambia tabia ya wizi achane nayo.
Ndio, sio nzuri.
Wananchi wakija kimkamata, achague mawili.
Sawa.
Watamuua au watamfanya mlemavu wa maisha. Hataki. Kushanifahamu jirani yetu kwanza Hamisi hapo.
Wewe hata usiongee sana. Yaani Kibacha kwenye swala wizi kama kachanjiwa. Sijui umenielewa. Kibacha namjua A to Z. Sijui umenielewa.
Nakuelewa vizuri.
Kibacha mtoto wangu mwenyewe. Mtoto hapa hapa mtaani. Mtoto wa mzee Sultani Kingi kule nyuma.
Namuelewa, Namuelewa, namuelewa.
kule nyuma. Sasa Kibacha nilishamwambia muda mrefu. Kibacha mdogo wangu. Acha wizi, wizi sio mzuri. Juzi tu kaenda kwa yule mzee Ismaili.
Yule jirani chini pale.
Baada ya kwenda kwa yule mzee Ismaili kwenye zizi lake mle ndani.
Mle kwenye ile zizi.
Mle mle. Baada ya kufika mle ndo akaona madumu. Kibacha mweu. Sijui umenielewa.
Nakuelewa.
Akakuta madumu mle ndani. Baada ya kukuta madumu, yeye akajua maziwa.
Okay.
Sijui umenielewa. Kumbe mwanangu midumu ya pombe. Tena pombe yenyewe ile pombe ambayo inaisaka serikali nzima na East Africa yote. Sijui umenielewa.
Nakuelewa vizuri sana.
Gongo.
Siara.
Wewe usiseme sana watu watakuja kusikia gongo. Mwenzangu kakamata. Na pale kwake kama unavyojua, anakaa karibu na kituo cha polisi kabisa.
Kaenda kulifungua pale pale.
Madema hii kwa raha zake, yeye anakaa hapa. Bwana kajikanyaga.
Kajichongea.
Karagabao. Basi baada ya kufika pale kafungua. Gida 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 kaenda kutukana kituo cha polisi. Kipondo alichokula mwanangu kwa raha zake, aliona dunia chungu.
Wacha maruweruwe.
We, balaa ndugu yangu nakwambia ndio hivyo. Ba yule Kibacha usimfuatilie mdogo wangu, sawa?
Yule nitamfuatilia. Hayo tuachane nayo. Sasa ile juzi ile niko pale maskani dukani pale.
Ndio.
Kaja mwenyewe tena nikoromea koromea eti wacha kunifuatilia. Ushanifahamu eh? Kachukua jiwe tena anataka kunipiga na mimi nikatafuta bonge la kibao hichi.
Mdogo wangu. Wewe mtu mstaarabu. Hapa mtaani wanakujua. Sijui umenielewa. Wewe mstaarabu sana. Acha kwanza kumfuatilia yule kijana. Sijui umenielewa. Achana na kumfuatilia Kibacha, Kibacha sio mtu mzuri.
Kwa hiyo ukimfuatilia sana mambo yake anaweza hata kukupiga panga yule akili zake kidogo. Utamfanya nini Kibacha? Unataka kuniambia Kibacha unamuweza?
Tena sana.
Acha bwana.
Hapa kadunda hapa.
Kwenda we. Kibacha unamuweza Kibacha we?
Tena sana.
Mweu.
Anapotaka na mimi nataka.
Wewe jiangalie ndugu yangu. Ana cheti cha mentali. Anaweza akakulabua labua. Iko ndo anacholingia mdogo wangu.
Masiara.
Allah. Ndo kama ninavyokuambia.
Mbona ananitisha?
Hayumo. Nitapata kwa haraka haraka nga viroba viwili. Tasukumia maisha. Mama! Moto! Ah! Moto! Ah! Moto! Ah! Ya, jamani. Chalo chakamatika ntume. Ah! Mama! Ah! Ah! Moto kabisa unguza mtu leo kamatika mie. Sibi tena mie. Chakoma!
Allah!
Antiu. Ehe. Weye mtoto wewe wanizingia mie balaa. Tena wanizingia balaa. Unisikia? Mie kote huko nitokako huko napita naambiwa antiu, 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 wajua taasisi. Haya, hizo taasisi kunzisoma wapi?
Naipata skuli.
Weye nakwambia wapotosha watu. Tena nakwambia utakuja fungwa. Huo upumbavu huo ufanyie huko huko, usifanye upumbavu na taasisi za serikali. Utakuja oza jela. Utakuja kuwa kioja mwanangu.
Nitakuja fungwa. Kwa nini?
Mie ashanifika hapa. Yanioje hasa hayo mabalaa uyazuayo huko. Hivi weye taasisi na kazize wazijua kunzisikia wapi, kunzisoma wapi?
Taasisi nazijua tena, uniulize taasisi fulani nakujibu yafanya kitu fulani na fulani.
Tena nakwambia upita humo ukijita hapa nakwambia nakuona kwenye mtandao, naona nani yule kanifungulia simu na kuangalia mwanangu, nasema ntume nakakatika meno. Nasema mwanangu enda fungwa. Tena hufungi wewe, nitaone kwa mie ndo nilokufundisha. Unisikia? Sasa kama wewe wajiamini na taasisi wazijua kweli na kazize, mie nataka nikuulize taasisi unipe na kazie. Na kama huzijibu kama zilivyo, nakwambia leo nitaka kupiga vipigi mpaka nichanganyikiwe mie. Unisikia hivyo?
Haya, niuliza.
Haya, hii taasisi husiana na masuala ya sanaa hapa Tanzania yaitwaje?
Freemason.
We, vipi?
Wewe ba huoni tena wabisha nini? Tizama kama kina Diamond, Alikiba walikuwa vile wale. Wataka kuwa msanii mkubwa, wafate tu Freemason. Siku si nyingi wawa msanii mkubwa. Maana ndo hiyo inayoshughulikia masuala ya sanaa Tanzania kote hapa.
Tena nakwambia mtoto ajua ya panga, macho meupe kama samaki alokosa bizari. Kankwambia nani we kama Freemason inayohusika na masuala ya sanaa Tanzania?
Naona eti.
Wamuona nani mjinga wewe? Hebu nini ami hapo usinitafutia tesi na serikali. Haya, hii nini TAMISEMI?
TAMISEMI? Yashughulika na masuala ya kilimo.
Ela nakwambia taasisi hata hii TAMISEMI, TAMISEMI huijui maana huijui.
Ehe, yashughulika na kilimo. Natizama kama shamba la Zedi limboreka sasa hivi. Tena ukisikia mchele wa Mbeya, wa Mbeya, huu wa Mbeya, wa Mbeya, wajua nini ile? Ni TAMISEMI.
Natamani nikuchukue nikupeleke kwa babuye ukakae huko, mimi nikusahau hasa huko. Wanitia hasira hasa. Wewe hiyo TAMISEMI ndo kazi hiyo masuala ya kilimo. Ha? Huo mchele wa Mbeya na TAMISEMI wapi na wapi? TAMISEMI ajishughulisha na masuala ya kijamii kuanzia ngazi ya mkoa hadi serikali za mitaa. Wahusika nao TAMISEMI.
Kwani kuniuliza nini?
Nakuuliza maini ya mzee Kinini.
Kama kuniuliza TAMISEMI ndo hivyo eti nasahau eti. Hiyo ninaisahau tu.
Nakwambia hafai mchuzi wala kachumbari. Si wa maziko wala harusi. Mwangalie vile. Kwani wanitia hasira hasa. Haya, hii ngojea.
Koja hii Hollywood.
Ah, sasa Hollywood kitu kidogo eti. Hiyo yashughulika na masuala ya uvuvi, tena si uvuvi tu peke yake. Na uchumi wa buluu utaupata humo. Ukitaka samaki wanene, wakubwa, nenda Hollywood.
Au vipi?
Ehe.
Na uchumi wa buluu humo humo.
Ehe.
Wewe jinga.